Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ernest Mangu amesema risasi hizo huenda zikawa zile zilizotupwa katika eneo hilo na wahalifu ambao jeshi la polisi mkoani Mwanza linaendelea kuwasaka katika operesheni inaendelea baada ya tukio la Mei 18 mwaka huu ambapo polisi kwa kushirikiana na wananchi waliwaua watu wawili wanaodhaniwa kuwa ni majambazi waliotaka kufanya uporaji katika eneo la Igoma jijini Mwanza.
Risasi hizi tunazihusisha sana na tukio la tarehe 18 la kuuawa kwa wale majambazi wawili eneo la Igoma, na ambao baada ya kufuatilia tuliweza kuwafahamu ni raia wa Magu, na huko nyuma waliwahi kukamatwa na risasi 597.
Tukio la kuokotwa kwa risasi hizo zilizotupwa na washirika hao wa ujambazi limeelezwa na baadhi ya wananchi wa wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, akiwemo mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani humo ACP Joseph Konyo, kwamba ni kutokana na wananchi kuanza kuelewa vyema dhana ya ulinzi shirikishi.
Hii inadhihirisha kabisa kwamba wananchi ni jinsi gani walivyoupokea ule mpango wa ulinzi shirikishi na polisi jamii, kwa sababu yote haya yamepatikana kutokana na raia wema ambao wameweza kutusaidia kuona hili tukio na kulifikisha kwetu viongozi.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.